Hii ni part 4, lakini kama hujaangalia part 3 huwezi kuielewa. So make sure unaanza part 3 then unaendelea part 4, na zote zimetoka kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaziangalia na ukazisikiliza zote kwa pamoja ili upate full picture ya this topic. Naomba ambaye ana nafasi ajaribu hivi vitu, na ningependa wana Fuse wengi kadri itakavyowezekana tuvijaribu, tufanye experiment yetu ndogo. Hakuna kwa sisi ambao si wasomi wala hatuna nani, lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya inakupa mwongozo. So naomba ambao tunaweza tujaribu hivi vitu, then tukutane kwenye comment section, toe majibu baada ya kuvijaribu.
Fake foods in the store, you ain't know. If it's in the pack, take it back. The fake cheese don't melt, the real does.
Anasema hivi, ukitaka kujua kama cheese ni original au ni fake, cheese fake haiyeyuki, original inayeyuka kama mshumaa unavyoyeyuka, lakini fake inaungua kama unavyoiona, inakuwa kama plastiki. So naomba mwana Fuse jaribu, nenda sehemu kama ni mtu ambaye una access na cheese, hebu jaribu ichome kama alivyofanya hivi, uone reaction yake ikoje. Je, ni ya plastiki au ni original?
Stay away from the dairy anyway, because the dairy is terrible for you. Full of bugs. Put your rice in the pan, heat it up. If it's clear, it's plastic.
Sasa anakuambia hivi, chukua mchele wako, iweke kwenye sufuria, choma. Ikigeuka kuwa transparent, then huo sio mchele, hiyo ni plastiki. Wana Fuse, naomba tusaidiane kujaribu. Hii ni experiment tunaifanya kwa pamoja.
I've seen people roll the rice up into a ball and bounce it off the floor.
Sasa angalia, hii ni chakula cha watoto. Umeona alichokifanya? Kachukua mfuko ambao ni transparent, kaeka ndani, kaisambaza vizuri, alafu
This is baby food. They about to run a magnet over the baby food, pull out all the metals, because you got metals in your baby's food.
hebu jaribu, chukua chakula cha watoto, weka kwenye mfuko wa aina hiyo, chukua sumaku, fanya kama alivyofanya, kama unazivuta. Je, kuna vyuma ambavyo vitakuwa vimevutwa na sumaku hiyo? Narudia tena hiyo wana Fuse, hii tunafanya experiment ya pamoja kutaka kujua. Naomba jaribu then tukutane kwenye comment section.
So yeah, these are the real and the fake supplements. The
Sasa anasema kuna hizi supplements ni vidonge vya kusaidia, unakuta vitamin B au vitamin C au zinc na vitu kama hivyo. Kachukua kachanganya, alafu kaviweka kwenye baking, kaeka kwenye oven kama anavibake.
fake ain't gonna bake. You want to put that in your body, it don't even dissolve.
Anakwambia supplement ambazo ni fake hazitaungua na kuyeyuka kama zinavyoyeyuka ambazo ni original.
And a lot of these supplements aren't what they claim to be. Some of them are just sand. That's not fat in your meat.
Hichi ni kitu ambacho wengi hawajui. Kuna kitu kinaitwa meat glue, ni gundi ya nyama. Hii unaiona hapa, hiyo sio mafuta, hiyo ni gundi ya nyama, na hii ni kitu ambacho it's been well proven. Naomba kama mwana Fuse ushakutana na kitu kama hichi, tukutane kwenye comment section.
Meat people. That's meat glue. So you eat meat with glue. That's terrible.
Ambacho kina faida, tumsikize anachokieleza mshikaji.
Kitchen hack for any adult that's running a household, you need to know this.
Anasema hichi kitchen hack ni kitu ambacho kinasaidia kwa watu ambao wanadeal na hivi vitu jikoni.
Fruits and vegetables come sprayed with pesticide. This
Anasema kwamba foods and vegetables, yani fruits and vegetables, kwamba matunda na mboga zinakuja zikiwa zimepuliziwa madawa mengi sana, especially pesticides, moja ya dawa ambazo za kuua wadudu.
is how to get rid of it the proper way.
Na kuna njia ambayo inasaidia kuondosha mabaki ya yale madawa ya kuua wadudu kwenye chakula.
Put a couple of 15 minutes.
Alafu weke maji ya baridi, then iache ikae mule ndani kwa kama dakika 15.
And look at this, guys. It dramatically cleans all of the pesticides, all of the dirt. You drain them, then you wash them again. You put them in an airtight container. There you go. No more pesticides for your family.
It's very simple. Chukua yale matunda.
And look at this, guys. It dramatically cleans all of the pesticides, all of the dirt. You drain them, then you wash them again. You put them in an airtight container. There you go. No more pesticides for your family.
It's very simple. Chukua yale matunda au zile mboga, weka baking soda kutokana na wingi wa matunda yako au mboga zako, weka maji ya baridi, then ziache kwa kama dakika 15. Baada ya pale, mwaga yale maji, then zisuuze vizuri. Hii ni moja ya njia ya kupunguza ukali wa mabaki wa dawa za kuulia vidudu.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link.
Kila DJSMA ninapokuwa natoa makala huwa nachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe.
Niliongelea ili swala before, kuna watu wakachukulia kwamba DJSMA una chuki binafsi na vitu kama hivyo, na huwa naonea huruma kwa sababu mtu ambaye unaekewa facts mbele ya macho yako lakini bado huelewi, ndo wale ambao tushaongelea, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, na mioyo yao ni vipofu. Sumun bukmun umyun. Sasa tumsikilize huyu hapa, ni Marekani, sio Mtanzania, sio DJSMA. Sikiliza anachokisema.
There was an advisor to President Jimmy Carter by the name of Zbigniew Brzezinski.
Huyu Brzezinski tushai kumwongelea, lakini ndo anaongelea. Anasema kipindi cha Jimmy Carter, urais wa Jimmy Carter, alikuwa na mshauri ambaye alikuwa anaitwa Zbigniew Brzezinski, ambaye alisema
Zbigniew Brzezinski said, quote, in earlier times it was easier to control a million people than to physically kill a million people. But in today's time, it is infinitely easier to kill a million people than it is to control.
kipindi cha nyuma ilikuwa ni rahisi kucontrol watu milioni 1 kuliko kuwaua watu milioni 1. Lakini katika nyakati zetu za sasa hivi ni rahisi kuua watu milioni 1 kuliko kuwa control watu milioni 1.
End quote. Global 2000 was
Unakumbuka ile NSSM? Ile ilikuwa ni part 1. Baada ya pale alikuja na ripoti nyingine ambayo ilikuwa ni Global 2000. Ile ni part 1 ambayo niliongelea, hii ni part 2, Global 2000. Na ndio maana sometimes za kwa mzito kuongea hivi vitu, kwa sababu kuna watu akili zao ni uelewa wao ni mdogo sana, hawawezi comprehend hivi vitu. Anyway, hii ni part 2. Sikiliza.
authorized under President Jimmy Carter.
Na hii ilileta, ilikuwa ni authorized, kwamba ilipitishwa ifanyiwe kazi na Jimmy Carter wa Marekani, rais wa Marekani,
In Global 2000, which is government policy, you
ambayo ni government policy. Policy ni sera. Kwa hiyo ni sera ya serikali ya Marekani iliyopitishwa na rais wa Marekani Jimmy Carter.
can go ahead and look this up. It specifies how to use food
Inaelezea ni jinsi gani unaweza kutumia chakula kama silaha
as a weapon and how to use reproductive services as a weapon.
na jinsi ya kutumia mifumo ya kuzaa kama silaha, na hivyo tumeshaongelea hapo nyuma.
If you go back to Dr. Henry Kissinger in 1974, who was the 32nd Secretary of State under President Richard Nixon and Gerald Ford, he specified, quote, depopulation should be the highest priority of
Kissinger anasema depopulation, na hii tumeongelea kipindi cha nyuma, lakini naigusia tu. Kwa hiyo hii NSSM 200 ndio ilikuwa ni part 1, ile nyingine 2000 ndio ilikuwa ni part 2.
U.S. foreign policy towards the third world.
Kissinger amesema kupunguza idadi ya watu ya dunia ya tatu, ambao ni sisi kama sisi wa Afrika, inatakiwa iwe ndio kipaumbele namba 1 kwa serikali ya Marekani, kwa sera ya serikali ya Marekani.
End quote. They specified that the population is outgrowing our ability to control
Wamesema kwamba wingi wa watu unawazidi wao nguvu wa kuweza kuwa control hawa watu. Na nadhani miaka ya nyuma nakumbuka kwamba karibia Afrika nzima kasoro nchi mbili, kama nilivyosoma kwenye history, kama nimekosea mwana Fuse nirekebishe, Afrika nzima ilitawaliwa kasoro nchi mbili. Lakini sasa hivi tukiangalia nadhani nchi zote ziko huru. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba kipindi cha nyuma walikuwa wanaweza kutucontrol kwa kutumia nguvu, lakini sasa hivi watu wamenyanyuka na watu wamekuwa wengi. Kwa hiyo ikabidi waje na njia mbadala.
them. And so at this point, do you think that a government is interested in having people stand up against them and you think they're not going to do something about it?
Kwa hiyo anasema unadhani kwamba serikali za aina hii zimegundua kwamba watu wananyanyuka, watu wanaelimika, watu wanafunguka, watu wanakuwa na umoja kwa sababu ya kukataa kutawaliwa. Unadhani serikali itakaa tu kimya iache tu watu wanyanyuke, watu wapate uhuru na vitu kama hivyo? Na kuuliza mwana Fuse.
Huwa naulizwa sana DJSMA, ungekuwa wewe una nafasi kwenye kutengeneza sera ungefanyaje? Kwenye afya naanza na usemi huu: don't look to your doctor if you want health, look into your farmer if you want health. Usiende kwa daktari kama unataka afya, nenda kwa mkulima. Kama umechunguza, magonjwa yanaongezeka, wagonjwa wanaongezeka.
Na tunapambana kuongeza hospitali na vituo vya afya kukabiliana na ongezeko la magonjwa na wagonjwa. Ila mimi binafsi DJ Sma naamini this is the wrong approach. Hii ni njia ambayo sio sahihi ya kukabiliana na tatizo hili. Ni kama kuogelea kushindana na mkondo wa maji. Sasa DJ Sma mimi ningefanyaje? Cha kwanza ningetoa mwongozo wa kitaifa wa afya na ningeifundisha na kuelimisha Waafrika wenzangu waelewe do's and don'ts, fanya hivi na usifanye hivi. Mwongozo ungekuwa kwa siku, wa wiki, wa miezi 3, 6 mpaka mwaka, na wa kiumri kuanzia kichanga kabla hujabalee, ukibalee mpaka 40, miaka 40 na kuendelea. Namaanisha nini? Wa siku ningetoa mwongozo wa chakula uwe na virutubisho vyote vya muhimu anavyohitaji mwanadamu, kuanzia kifungua kinywa, chakula cha mchana na cha usiku, balanced diet. Kwa mfano, apate vitamin C, D, zinc, protein, carbs, greens and vegetable, matunda na mboga mboga, na vitu gani afanye na vipi aepuke. Kwa mfano, anywe maji ya kutosha, mazoezi au angalau stretch, apunguze kutumia screen, yani ikimaliza hivi vioo vya simu, vya kompyuta au vya TV. Mwongozo wa kwa wiki, kuna baadhi ya virutubisho vinahitajika angalau mara moja kwa wiki, na vitu vya hapa na pale kama apime uzito, mazoezi angalau mara 3 kwa wiki isiyopungua nusu saa. Mwongozo wa miezi 3, 6 mpaka mwaka. Kuna check up zinahitajika baada ya kipindi kadhaa, mfano check up ya meno, ya matiti kwa wanawake, full blood picture na vinginevyo. Na serikali kuweka mfumo mzuri wa hizi check up ziweze kufanyika kwa ufanisi. Kuna miongozo ya kiumri, kwa mfano kichanga, tafiti zimethibitisha bila shaka maziwa ya mama ndio lishe bora zaidi kwa mtoto. Nasikitika sana kuona na mtoto mdogo wa mwezi mmoja miwili akianza kulishwa maziwa ya kopo na uji. Ukitaka mtoto awe na akili bora, awe na afya bora, awe na kinga bora, anyonyeshwe miaka 2 bila kuchanganyiwa na maziwa ya kopo wala vyakula ambavyo ni processed. Yaani mtoto mdogo unaanza kumlisha vyakula ambavyo ni processed, inasikitisha sana. Na haya au mwongozo huu ni kama nilivyosema, mwongozo ambao DJ Sma naupa kipaumbele zaidi kuliko miongozo mingine yote ni ya mwongozo wa aliyetuumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maelekezo ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine wote. Mtume anasema hivi, aridha haunain, kunyonyesha ni miaka 2. Kwa hiyo mtoto akinyonyeshwa vizuri kwa miaka 2 anakuwa amepata msingi bora kabisa wa kiafya, wa kiakili, wa kimwili. Na vile vile itakuwa the same mwongozo wa kiumri kwa watoto wasiobalee, vitu gani wafanye, vitu gani wasifanye, wale nini, wasile nini. Sababu unaweza kukuta kwamba mtoto ambaye bado hajabalee unakuta kinga yake ni dhaifu. Kwa hiyo kuna vitu akila au akifanya havina uwezo wa kukabiliana na hivyo vitu. Tofauti na mtu ambaye ameshabalee, kinga yake asilimia kubwa huwa imekamilika, au uwezo wake wa kiakili unakuwa umekamilika, au mwili wake unakuwa umekamilika kukua. Vile vile mwongozo kama umefika umeshabalee, let's say mfano miaka 25 mpaka 40, vitu gani ufanye, vitu gani usifanye. Kuanzia miaka 40, 60 na kuendelea, vitu gani ufanye na vitu gani usifanye. Na pia kuwe kuna sera ya kitaifa ya kulima na kuzalisha vyakula asilia, sio GMO. Kuepuka kutumia madawa na kemikali hatari. Tulime na kuzalisha chakula chetu wenyewe. Hii ndio njia pekee ya kuhakikisha na kudhibiti usalama wa chakula chetu. Kinapotoka nje hatuwezi kujua kimewekewa nini, na wala hatuwezi kukicontrol wala kukidhibiti.
Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255.
Ndugu zangu wa Afrika, vinawezekana tukiamua. Tuangalie hii hapa. Self-sufficiency remains a dream for many resource-rich African countries. Anasema uwezo wa kujitegemea wao wenyewe ni kitu ambacho kinabaki kuwa ndoto kwa nchi nyingi za Kiafrika ambazo zina rasilimali na mali ghafi nyingi za kitajiri. Can Algeria turn this around? Je, Algeria inaweza ikabadilisha haya? Sasa Algeria imefanya nini? Algeria's President wants domestic agriculture to meet country's food needs by 2024-2025. Rais wa Algeria anataka nchi yake iweze kujitegemea kwenye chakula kufikia mwaka 2024, mwaka 2025. Si tuko mwaka 2023? Ina maana mwaka ujao, mwaka unaofuatia, wala sio mbali. It's a reaction hii imetokana na kupanda na mfumuko wa bei vya vyakula. Sikiliza, hichi ndo ninachokisema. The new policy, anasema sera mpya, ina maana hii ni sera, inatakiwa iwe ni sera ya mataifa ya Afrika. Will focus on essential crops, especially cereals. Anasema sera hii itawekeza nguvu kwenye vyakula vya msingi, mazao ya msingi kama nafaka. Anasema it's not just food independence but energy as well, na sio tu kujitegemea kwa chakula bali hata nishati. Algeria boasts 10th largest proven natural gas reserves in the world. Algeria imethibitika kwamba ndo ina hifadhi kubwa ya gesi namba 10 duniani. The country produces enough power to meet 120% of electricity needs. Kwamba inazalisha umeme kwa 120%. Wao si wanahitaji 100%, wao wanazalisha zaidi kwa 20%. Ina maana kwamba hata watu wakiongezeka au viwanda vikiongezeka bado wanaweza wakasupport, lakini pia hiyo 20% wanaweza wakaiexport na kuuza nchi nyingine. Algeria is also tapping into huge green energy potential, lakini pia inaangalia nishati ya kijani. Green energy mfano wake ni nishati ambayo inatokana na jua kama sola au upepo au bahari, vitu kama hivyo ambavyo havitoi kemikali wala gesi, carbon emission. It hopes up to 40% of its electricity grid will rely on solar power from the Sahara and wind farms by 2030. Kwamba na wanategemea mpaka kufikia mwaka 2030 umeme wao 40% utatoka kwenye jua na upepo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hivi vitu vinawezekana, wala sio DJSMA ninavyosema kwamba hivi vitu sio maajabu, ni kwamba inabidi nchi zetu za Kiafrika tuamue. Hebu fikiria nchi zetu kwa Afrika kwa pamoja, tukiungana tukawa tuna sera za aina hii, si tumetoboa? Si tunakuwa tunaweza kujitegemea? Sasa sikiliza, energy and food self-reliance is wise. Kuweza kujitegemea kwenye nishati na chakula ni hekima. As Pan-African hero Thomas Sankara, kama mpambanaji wa haki za Kiafrika Sankara, Thomas Sankara, he who feeds you controls you, yule anayekulisha anakumiliki, anakucontrol. It's a message Algeria has taken on board. Na anasema ni ujumbe huu Algeria imeuchukulia serious na inaufanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Fuse, naamini kabisa hivi ni vitu vinawezekana. Na mfano, unajua kuna soko ambalo watu, mimi kwa mtazamo wangu naliona lipo. Let's say nchi zetu hizi ziamue kutengeneza chakula asilia, chakula ambacho au mazao ambayo yanakuwa ni natural kadri inavyowezekana. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo pale Kijitonyama kwa babangu mdogo, alikuwa na mazao na alikuwa na mifugo. Mbolea aliyokuwa anaizalisha ni kwamba alikuwa anachukua majani ambayo yamekatwa anaweka, alafu kinyesi cha wale wanyama kinachukuliwa kinachanganywa na yale majani, alafu kinaachwa kinasindikwa. Baada ya nadhani ni siku 7 au 14 kinakuwa kiko tayari kama mbolea, na unaenda unaweka kwenye shamba na shamba inanawiri na kinyesi cha wanyama wengine. Kwa hiyo moja kwa moja ni mbolea asilia ambayo haina madhara. Naamini kabisa kuna soko la nchi zetu tukiamua tunaweza tukajikuta tunazalisha chakula ambacho ni bora kabisa, hakina kemikali, hakina GMO kama ilivyokuwa miaka 50, 60, 70 iliyopita. Lakini sasa hivi tutaifanya kisasa na tutajiepusha na makemikali na viuatilifu pamoja na dawa za kulia wadudu ambazo zina madhara. Tunaweza tukajikuta tukawa sio tu watumiaji sisi, bali tukawa tumeanzisha soko ambalo lina thamani kubwa sana, na soko ambalo tunaweza tukawa tunafaidika nalo sana la kuexport chakula ambacho ni natural. Kuna masoko ambayo ni exclusive, kama nyama ghali zaidi duniani inaitwa Wagyu, inatokea Japan. Ukifuatilia hata wale ng'ombe wanavyolishwa na ni ng'ombe aina gani na inapelekeaje mpaka ile nyama inakuwa vile, Utaelewa kwamba kuna soko la aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, naamini kabisa yani hivi vitu vinawezekana. Haya ni mawazo na mtazamo wa DJSMA, ila inahitajika kwamba viongozi wa nchi zetu za Afrika wachukue initiative, wafanye maamuzi na wafanye sera, watengeneze sera kama alivyofanya rais wa Algeria. Hizi sio ndoto za Linacha, kuna watu ambao wameamua kufanya na wanafanya na inawezekana zaidi. Kama nilivyoongelea kipindi cha nyuma kwamba kuna changamoto kwamba nchi za magharibi ukianza kufanya hivi zinakupiga vita, na mfumo uliotengenezwa sisi tuandae mazao ambayo ni ya kuexport, lakini hali imebadilika. Kama unafuatilia mambo ya BRICS, sasa hivi kuna nguvu tofauti na nchi za magharibi. Sasa hivi kuna BRICS, kuna China na Urusi na India na nchi zingine. So kuna nafasi imejitokeza nzuri ya nchi ambazo zitakuwa zina vision ya kutumia fursa hii kutokukandamizwa na kufanya vitu ambavyo vina faida na manufaa kwa nchi yake na nchi zilizoizunguka.
Na pia kuwe kuna sera ya kitaifa ya kulima na kuzalisha vyakula asilia, sio GMO, kuepuka kutumia madawa na kemikali hatari. Tulime na kuzalisha chakula chetu wenyewe. Hii ndio njia pekee ya kuhakikisha na kudhibiti usalama wa chakula chetu. Kinapotoka nje hatuwezi kujua kimewekewa nini na wala hatuwezi kukicontrol wala kukidhibiti. Naamini ukiwa na mfumo wa aina hii wa kitaifa, ukafundishwa na ukafanyiwa kampeni, watu wakajua, mama ntilie akajua, kina mama wanaopika nyumbani, hata kama sio kina mama, mtu yote ambaye anapika nyumbani, watu wote ambao wanadili na vyakula wana mfumo huu wa kujua balanced diet. Ndani ya mwaka mmoja mpaka miwili tutaona hospitali zetu zinapungua wagonjwa, kwa sababu tutakuwa tumeepusha mambo ambayo yanapelekea magonjwa yale. Hizo hela zitapungua mzigo wa budget, hela zinazotumika kwa ajili ya kujenga mahospitali mapya, kuongeza madawa kwenye mazahanati, hela zinazotumika kwa ajili ya kujenga vituo vipya vya afya, zahanati, madawa na vitu vyote ambavyo vinahitajika. Mzigo utapungua kwenye bajeti ya serikali, na hata hela hiyo huenda ikaenda kutumika katika sehemu nyingine ambayo ina umuhimu. Huu ni mtazamo tu wa DJSMA. Sisemi niko sawa wala sisemi mimi ni mtaalamu, ila hii ndo taswira ya sera ambazo ningeziweka na kusimamia, na nikipata detail na info ya njia bora zaidi nitaifanyia kazi accordingly. Kwenye elimu, naamini mfumo wetu wa elimu ni utumwa. Unatuchukulia best years of our life, unatupotezea miaka yetu bora katika maisha yetu, na ni mfumo tuliopewa tukaupokea kama vipofu, na waliotupa wameutengeneza hivyo makusudi ili kutufanya watumwa. 70% mpaka 80% ya tunachosoma ni kutupotezea muda wetu na havina faida kwetu na kwa mtu wa kawaida asiyekuwa mbobezi, na vitu vya muhimu hatufundishwi. Hii mfumo wetu wa elimu umetengenezwa hivi na umefanywa uwe ghali maksudi. Watu ambao wanasomesha watoto wao wanajua imekuwa ni gharama kiasi gani kwa elimu, especially kwa wale ambao wanawapeleka watoto wao kwenye private school kwa ajili ya kupata mazingira bora na elimu bora. Wanajua ni kiasi gani ni expensive na ni ghali kusomesha watoto. Ile imetengenezwa vile makusudi. Naomba mwanafunzi tu discuss hii, nieleze kwenye comment section na tuvigawe kwa asilimia. Je, ni asilimia ngapi ya ulivyovisoma shuleni unatumia kila siku? Ni asilimia ngapi ulivyovisoma unatumia baadhi ya nyakati? Ni asilimia ngapi ulivyovisoma hujawahi kutumia ila bado unaamini vina faida? Na ni asilimia ngapi unaamini ulipotezewa muda na havina faida kabisa? Na ni asilimia ngapi hukufundishwa ila unatamani ungefundishwa? Mimi binafsi roughly kwa haraka haraka na vigawa hivi, 10% natumia kila siku kama kusoma na kuandika. 5% natumia baadhi ya nyakati kama science scheme, home science. 5% ambavyo sijawahi kuvitumia lakini naamini bado vina faida ni vitu kama historia ya nchi yetu. 70% naamini kwamba nilipotezewa muda, vitu kama algebra, vitu kama osmosis, vitu kama PR squared, vitu kama kupata formula ya cylinder, vitu kama Charles Darwin kwamba asili yetu sisi ni sokwe, monocotyledon na dicotyledon, vitu kama atmospheric pressure, na hii list ni ndefu mno.
Naamini kwamba nilikuwa napotezewa muda ambavyo vitu ambavyo havina faida mpaka leo viko kichwani. Yani hata ukiniuliza, ukiniamsha asubuhi, what is photosynthesis? Is a process whereby green plants break sunlight to make food. Mpaka leo viko kichwani. Na kuna vitu vingine vingi sana ambavyo havina faida, tulipotezewa muda tu. Hivyo ndo ninavyoamini mimi. Vitu ambavyo natamani ningefundishwa lakini hatufundishwi. Vitu kama logic reasoning, jinsi ya kukaa na kuchambua na kutafakari vitu, basic logic. Vitu kama kujua haki ya raia unapokamatwa na polisi, unapokamatwa na traffic, unapoenda katika sehemu za umma, kujua haki yako. Vitu kama madhara ya rushwa, heshima na adabu. Vitu kama kufundishwa dini. Najua baadhi ya hivi vipo lakini vimepungua na kuna baadhi ya sehemu havifundishwi kabisa. Hivyo najua mfano kama Japan, nchi ambazo zimeendelea sana kiteknolojia, miaka 3 ya kwanza hakuna mitihani, wanafundishwa adabu na heshima. Katika vitu ambavyo ndo vya msingi zaidi wanafundishwa, mojawapo ni hivyo. Kama juzi kwenye World Cup iliyoisha, kama ni wafuatiliaji wazuri, Japan pamoja na kwamba timu yao ilifungwa na ilitolewa, mashabiki wa Japan hawakuondoka kwenye uwanja mpaka walisafisha na wakauacha ukiwa katika hali bora kabisa. Na sio mashabiki tu, hata wachezaji wa Japan walivyomaliza kwenye dressing room waliipanga vizuri, wakasafisha, wakaondoka vizuri. Haya ni manufaa ya mfumo mzuri, faida ya mfumo mzuri wa elimu. Naamini mtu anaweza kuanzia darasa la kwanza mpaka kupata bachelor's degree ndani ya miaka 8 ikizidi 11. Na nilifanya research kwa ufupi, hii ni general ya kuleta taswira ya mfumo wa elimu ambao lau DJSMA ningekuwa na nafasi ya kutengeneza sera ya mfumo wa elimu. Miaka 3 ya kwanza kusoma na kuandika, hesabu basic, hesabu za msingi, kufundishwa serikali na inavyofanya kazi, na ukiwa na shida ufanye nini na uende wapi. Yani mtoto hata akipotea anajua kuulizia kituo cha polisi, na anajua kutoa maelezo polisi, na anajua kusoma na kuandika. Yani hii ni elimu ambayo hata mtoto akiishia hapo tu kwamba kasoma darasa la kwanza mpaka la tatu, aweze kuishi kwenye jamii na kuwa na vyenzo vya kujiendeleza. Kwa maana kwamba mtu kasoma miaka 3 ya kwanza, anaweza akachukua gazeti akasoma, anaweza akachukua kitabu akasoma, anaweza akaingia kwenye kompyuta akasoma, anaweza akasoma, anaweza kuongea, anaweza kuandika, anaweza kujumlisha, anaweza kutoa, na anajua vitu vya msingi, serikali, serikali za mtaa, balozi, mbunge, yani vile vitu basic, anajua kitu fulani niende wapi na kitu gani kinahitajika vipi, badala ya kumjaza makorokoro mengi ambayo hata hayahitaji. Darasa la 4 na la 5, hesabu ambazo zimeendelea kidogo, lugha za msingi kwa maana kwamba Kiswahili na Kiingereza kwa msingi wake, kompyuta, mwanafunzi anatakiwa ajifunze kompyuta, apate historia ya msingi ya nchi yake ilipotokea na mpaka tulipofikia, afundishwe vitu kama marketing skills, ili hata akishia hapo anaweza akaingia kwenye kompyuta akasoma. Siku hizi YouTube unaweza ukaenda ukajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni, jinsi ya kuchonga vinyago. Unaweza ukaingia YouTube ukajifunza elimu na ukaanza kufanya biashara yako mwenyewe. So ukishajua biashara yako mwenyewe, utakuwa umefundishwa na jinsi ya kufanya marketing ili uweze kujiendeleza na kuiendeleza biashara yako, ili hata mtu akiishia darasa la 5 awe ni mtu ambaye anaweza akajiendeleza na kujipatia kipato chake. Darasa la 6 na la 7 anaanza kuspecialize. Kama anataka kuwa dokta, anafundishwa masomo yanayohusiana na hilo. Kama anataka kuwa mkulima, kama anataka kuwa rubani, kama anataka kuwa mkemia, anafundishwa masomo maalum ya fani hiyo, ambayo akitoka hapo anaingia kuchukua degree ya fani hiyo. Sio mtu anajazwa makorokoro kibao. Kwa hiyo unajikuta tunachuja hii elimu yetu vizuri. Unachokisoma haujaziwi masubject mengi, masomo kibao, unafundishwa baadhi ya masomo ambayo yenye umuhimu, unabobea ndani ya masomo hayo. Kwa hiyo la 6 na la 7 anachofundishwa ni jinsi ya kuspecialize kwa kile kitu ambacho anataka kwenda kuwa. Akimaliza la 6 la 7 anaenda kuchukua degree. Mwaka wa 8, mwaka mmoja tu, au wa 8 na wa 9 anachukua degree, kwa maana kwamba miaka 2. Hivi leo nikikwambia wanafunzi wa chuo wanafundishwa computer and marketing, yuko chuo Anafundishwa computer and marketing na masomo mengine ambayo ni kupoteza muda kwa mwanafunzi wa chuo. Hiyo miaka yote, miaka 7 ya primary, miaka 4 ya A level, miaka 2 ya O level, walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanasoma nini miaka yote hiyo? Kama hata kompyuta unaenda kufundishiwa chuo, kama hata marketing unaenda kufundishiwa chuo, na masomo mengine ya kijingajinga ambayo ni ya kupotezeana muda tu wa Afrika na kupoteza muda wetu ambao ni bora kabisa. Na hii hapa nimeongea random tu. Pia tuelewe kuna watu ambao mafanikio yao sio darasani. Kuwaweka darasani ni kuwapotezea muda na kuua potential yao na uwezo wao. Kwa mfano, Serena Williams na Venus Williams wanajulikana ni wacheza tennis. Messi na Ronaldo mafanikio yao yako uwanjani. Timberlake, Jay-Z na Tupac wanajulikana ni wanamuziki. So tukiwa na mfumo sahihi, wale watakaonekana kwamba vipaji vyao viko nje ya darasa watapewa elimu ya muhimu ya kuwa wanajamii wazuri na kuendelezwa kwenye vipaji vyao mapema sana. Naomba niulize swali. Kutokana na nchi zetu, kwa kufuata mwongozo wa elimu, mtu anamaliza shule akiwa na miaka mingapi? Let's say unatakiwa umalize sekondari ukiwa na miaka mingapi? Na ukisema uendelee uchukue degree chuo, unatakiwa umalize chuo ukiwa na miaka mingapi? Naomba uniandikie kwenye comment section. Sasa sikiliza pointi yangu ambayo nilitaka kukumeka. Juzi Real Madrid wameshinda kombe la mfalme la Spain. Wana mchezaji wao ambaye ana miaka 20 tu ameshinda vikombe vyote vinavyoweza kushindaniwa na klabu. Vikombe 6, ana miaka 20 tu. Sasa jiulize, huyu angekuwa ndo nchi zetu, angekuwa kwamba kama tulivyokuwa programmed kama mazezeta kwamba lazima umalize primary uingie sekondari, umalize sekondari A level uingie O level, utoke uingie chuo ndo uweze kwenda kupambana na vipaji vyako vingine. Ni kwamba kipaji chako ni kitu ambacho cha ziada, lakini lazima usome ndo mafanikio yako yalipo. Unadhani angeweza kushinda hivi vikombe 6 akiwa na umri wa miaka 20? Unadhani angekuwa anafuata utaratibu wetu, nadhani angepata mafanikio haya? Mwana Fuse, nini mawazo yako? Na ninajua wana Fuse wapo wanatoka Tanzania, Kenya, Uganda, Finland, Marekani, UK. Naomba wote ucomment nchi gani ambao unatokea na unasikilizia wapi, na nini maoni yako na mfumo wenu wa elimu ukoje, na mfumo wa afya ukoje, na ushauri wako ni nini? Siku zote DJ Sma huwa nikiongea huwa nakuja na hoja. So tupitie mifano na hoja hii. Lakini naomba nionyeshe michache. Huyu ni kijana wa miaka 13, ameajiriwa na Google, analipwa dola 200,000 kwa mwaka. Hebu tumsikize kidogo tu.
I like you must have a business card.
Oh, well, yes, I do. Thank you.
You do? At 13, you have your own business card. Okay, that's a nice start. I'll get in touch with you later.
Sure.
What do you do?
Oh, well, mainly I like to call myself a software and cognitive developer because I love developing with cognitive computing and artificial intelligence. I am an
So hapa ameulizwa vitu ambavyo anafanya. Moja ya vitu alivyoongelea ni AI, artificial intelligence, kitu ambacho tumekiongelea extensive. Kwa hiyo kijana miaka 13 anafanya au ana develop artificial intelligence.
algorithmist. I love working with, designing, and implementing algorithms. I'm a keynote and TEDx speaker. I'm an author. I've written a book and I'm working on another one about
Amesema ameandika kitabu na anaandika kitabu kingine, IBM Watson.
IBM Watson. And of course, I'm also an IBM champion for cloud and honorary IBM Cloud Advisor.
Hang on a second.
Where did I go wrong?
Someone just get me a flannel. Calm down. Do you go to school?
Well, I'm currently homeschooled in grade 8, going to grade 9 now.
Sasa this is what I'm talking about. Hichi ndio ninachokiongelea. Ameulizwa unaenda shule, akasema hapana, nafundishiwa nyumbani. Huu ni ushahidi ambao hivi vitu vinawezekana. Huyu anafundishwa nyumbani, anasomeshwa nyumbani. Ina maana anyway, ngoja tuongee hapo mbele.
Dances and things like that. What do you school socials and things? Do you go to?
Oh, well, I actually used to be regularly schooled until grade 6.
Right.
Then I became homeschooled, and so, of course, I still do have my friends from school.
This is still a victory for public.
Umesikia alichokisema? Nilikuwa naenda shule mpaka grade 6. Grade 6 kwa kwetu Bongo sio unaweza ukai convert vipi au kwa nchi zetu za Kiafrika. Then baba yake akamchukua nyumbani akaendelea kumfundisha nyumbani. Umeona ninachokisema? Hii inaendana na my point kwamba baba yake hakuona umuhimu wa kuendelea kumfundisha shule mpaka aje afike chuo, matakataka ambayo atakuwa anafundishwa ambayo hayamhusu kwenye alichokuwa anataka kusoma. Kwa hiyo alivyoona akapata elimu ya msingi, Akamtoa akamweka nyumbani, anaendelea kumfundisha nyumbani, na kijana so far kapata mafanikio makubwa, ameajiriwa na Google, anapata zaidi ya dola 200,000. Dola 200,000 ni kama milioni 450-60 za kibongo kwa mwaka. Kijana wa miaka 13. Ana kitabu kaandika, anaendelea kuandika kingine, ana YouTube channel tangia alipokuwa na miaka 6 and mambo mengi sana. So umeona mzazi wake alivyotoa matakataka yale mengine ambayo huyu angeendelea kusoma mfumo wao wa shule sasa hivi kwanza angekuwa hajafika chuo na angekuwa anaendelea kupoteza muda na ana a lot of potential. Na ukiangalia watu wengi sana waliofanikiwa ni dropouts, ikiwepo Bill Gates, Elon Musk na wengine wengi. Na sisemi kwamba ili ufanikiwe uache shule, hapana. Kuna watu wanaweza kuwa na hoja kwamba huyu ni mmoja tukatokea kwa vile ni genius ndio maana amefanikiwa. Tupitie baadhi ya list ya watu ambao wamefanikiwa hata hawakumaliza shule, wamefundishwa nyumbani. Hawa ni 30. Christina Aguilera mnamfahamu, mwanamuziki. Kwa sababu kitu kingine mnachotakiwa kuelewa kwamba sio wote mafanikio yao ni ya darasani. Kuna watu wengine wana vipaji vingine vya kufanikiwa tofauti na darasani. Mfano Christina Aguilera, Jamie Anderson, huyu ni medalist wa snowboarding, Justin Bieber, Simone Biles mnamfahamu, Misty Copeland, Miley Cyrus, Hilary Duff, Dakota Fanning, actress mkubwa sana, Selena Gomez mnamfahamu, Ryan Gosling mnamfahamu, Blake Griffin, Bethany Hamilton, Nick Joe, Kevin Jonas, wale the Jonas Brother, hawa wote kina Demi Lovato, Sharapova mnamfahamu, Taylor Swift, Justin Timberlake, Emma Watson, Venus na Serena Williams, Shaun White, Michelle Williams. Hiyo ni baadhi ya listi ya watu ambao wamefanyikiwa kwa kufundishwa nyumbani, kwa maana kwamba ule matakataka mengi waliotakiwa wafundishwe wameyatupilia mbali na wamepata mafanikio makubwa.
I think in the school system, they don't want us to learn about money because they just want to pump out good employees that do what they're told.
Anasema kwenye mifumo yetu ya shule hawataki kufundisha watu jinsi ya kutajirika na kuingiza hela. Wanataka kufundisha watu na kutengeneza watu ambao ni wafanyakazi wazuri. Yaani unatoka shule, unaajiriwa, unapewa utaratibu wako wa kazi, unafanya kazi, hicho ndo unachohitajika. Wao ndo wanachokihitaji hicho. Hawahitaji watu ambao wako smart kichwani.
If you look at school, it's opposite of what it takes to be successful in
Na hichi nimekisema kwa mara nyingi sana, na ndo anachokisema huyu hapa. Ukiangalia shule ni kinyume ya kinachohitajika ili mtu ufanikiwe. Asilimia kubwa ya elimu yetu Afrika inatutia ulemavu na inatupotezea muda.
real life. Don't make a mistake. Do as you're told. Take tests by yourself. Don't cooperate. By yourself. Do it on your own. And the last thing was, oh, there's only one right answer. No, there's tons of answers to a problem.
Hii hapa nimependa sana. Na kitu kingine ambacho watu wanafundishwa kwenye mifumo yetu ya shule ni kwamba kuna jibu moja tu sahihi. Kwamba ikiwa ni blue ni blue, ikiwa ni tano ni tano, ikiwa ni nyeupe ni nyeupe. Hapana, kunaweza kukawa kuna majibu mengi. Mfano kama sisi Waswahili tuna usemi wetu unakwambia mchele mmoja upishi tofauti. Ule mchele unaweza ukapika wali mweupe, ule mchele unaweza ukapika biriani, ule mchele unaweza ukapika pilau. Kwa hiyo there is room kwa majibu zaidi ya moja na yote akawa sahihi. Na kuna uwezekano kwamba John akawa sahihi na Ali akawa sahihi na Amanda akawa sahihi na Fatuma akawa sahihi. It's all possibility. Lakini mfumo wa elimu uliopo ni wa kutengeneza kwamba jibu ni moja tu, ambao ni ulemavu wa akili ambao unawekwa katika mifumo yetu ya elimu.
So you come out of school scared to death of making a mistake. You do everything on your own. You don't cooperate. There's no synergy. There's no brainstorming. And there's only one right answer. Everybody wants to get the right answer. There's
Kwa hiyo sasa anakuambia unatoka shule, unaogopa kufeli, unaogopa kufanya makosa, na mara nyingi sana nishaambiwa kwamba failing is a process to winning. Unapokosea unajifunza ili mbele usikosee, ili uendelee kujifunza mpaka ufikie mafanikio. Lakini mifumo yetu ya shule imetengenezwa kwamba unaogopa kufeli, kwa hiyo unaogopa kujaribu kitu, unaogopa kukaa na watu ambao ni smart kwa ajili ya kukufundisha kitu fulani au kukufungua akili yako.
no one right answer. So I think people come out of school paralyzed. I think the school system is criminal in that it kills a child's spirit of
Anasema unatoka shule you are paralyzed, umepooza. Mfumo wa elimu ulioko sasa hivi unakupoozesha, na huu ndo umaskini mkubwa zaidi, ni wa kihalifu, unaua creativity na akili ya mtoto.
Learning. A child goes into school all excited about, yeah, I'm going to learn and it's going to be great. And then the teacher says, sit down and shut up. Don't talk. We don't care what you're interested in.
Nakwambia mtoto anaenda shule, ana hamu ya kusoma, ana hamu ya kujifunza, anafika anaambiwa kaa chini, hatujali mawazo yako, hichi ndo tunachokufundisha, soma hichi. Ukitaka kupasi na kufaulu soma hichi ili tukupe cheti ili uende ukaajiriwe. Sikiliza sasa mfumo wa elimu.
A lot of people don't know this about the school system. In 1903, John D. Rockefeller
Mwaka 1903 Rockefeller, hawa ndio wenye kurun dunia. Kwa hiyo everything ukizunguka utamkuta inaishia kwa Rockefeller, utakuta inaishia kwenye JP Morgans, utakuta inaishia kwa hao wengine ambao ndo wanahusika na hivi vitu.
founded the General Education Board.
Alianzisha General Education Board, bodi ya elimu.
And within 5 years, adjusted for inflation, he would go on to donate over $1.27 billion.
Na ndani ya miaka 5 alitumia takriban bilioni 1.2 kwa sababu ya kubadilisha mfumo wa elimu.
In Rockefeller's own words, "I don't want a nation of thinkers. I want a nation of workers."
Sikia, huu ndo msingi wa elimu aliyoitaka John D. Rockefeller. Anasema hivi, I don't want a nation of thinkers, sitaki taifa la watu wenye kufikiri, wenye kutafakari. I want a nation of workers, nataka taifa la wafanyakazi. Na ndo mfumo wetu wa elimu ndo ulivyo hivyo, umetengenezwa kwa ajili ya kuzalisha wafanyakazi wenye kufata wanachoambiwa. Ukiwa mtu ambaye ni free thinker kama DJ Sma, either watu ambao pia unajaribu kuwaelimisha hawa hao watakutukana na kuona hujui na kukwambia muongo, hata kama unawapa facts. Na watu ambao hawataki uwaelimishe watakupa changamoto za hapa na pale. Lakini hii ndo hali halisi.
The school system was made to turn you into a slave.
Mfumo wa elimu umetengenezwa kwa sababu ya kukufanya wewe uwe ni mtumwa.
Thinking critically and seeking truth are acts of rebellion.
Uwezo wa kutafakari na kufikiria na kutafuta ukweli inakufanya unakuwa ni muasi, inakufanya unakuwa ni mpinzani, inakufanya wewe kuwa ni mtu mbaya.
So haya ni mawazo binafsi ya DJ Sma. So wana Fuse, let's discuss. Tukutane kwenye comment section, then we discuss. Mwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video, alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124, tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.